Swala au hali ambazo zinaweza kuzuia kufikia na kuzingatia matibabu, japo tuliona kwamba mila na desturi. Kwa hiyo mila na desturi zinaweza zikachangia mojawapo ya WAVIU kutokufikia huduma zile anazotakiwa kuzipata. Na pia tuliona kwamba mtu kutokubaliana na hali alionayo, hii nayo ni sehemu ambayo kwa mtu ambaye kapata huduma ya upimaji na kupatikana maambukizi, anaweza akaona hii kwa nini mimi? Kwa hiyo anaweza asikubaliane na ile hali wakati huo. Na pia tuliona kwamba imani potofu, mtu anaweza akaamini kwamba nimerogwa, akaamini kwamba amerogwa ndo ikapelekea yeye kufanyaje, kutokuzingatia au kuzuia kufika katika huduma ya matibabu. Pia tuliona hofu ya kuachwa kwa wanandoa. Mwenza anaweza asimwambie mwenza mwenzie hali alionayo, kwa hiyo ataficha, mwisho wa siku ikija kagundulika na kuwa tayari hawezi kufikia matibabu sahihi.
Ishu ya imani, yani kwamba kuna mtu anaona anapata maambukizi lakini anaona nitaombewa nitapona, alizungumzia vizuri daktari. Lakini pia kuna wengine wanaamini kwa waganga wa kienyeji, anaacha kwenda kwenye matibabu, anasema nimelogwa, anaenda kwenye masuala ya tiba mbadala. Lakini kuna ile hali ya aibu, mtu anaona kama ukimwi unaonekana ni ugonjwa wa aibu, yani kwamba amefanya ngono. Kwa hiyo kuna mtu anaona tu aibu, anaamua kujikalia nyumbani, anaumwa, lakini anaona aibu, nikienda watanionaje? Kwa hiyo kuna ishu ya unyanyapaa pia inaingia hapo. Lakini kuna swala la lishe. Kuna watu wanaacha matibabu kwa sababu tu ya lishe. Mimi nishawahi kupata mtoto mmoja alikuwa ameacha dawa, lakini tulipomuuliza alisema kwamba hali chakula, yaani nyumbani hamna chakula, na akifika shule pia anakosa. Kwa hiyo ikabidi hadi walimu waanze kumchangia, walimu wakawa wanamnunulia chai asubuhi ili aweze kumeza dawa. Kwa hiyo kuna watu wanaacha matibabu tu kwa sababu ya swala la lishe. Lakini tukasema pia kuna watu pia kwa jinsi ambavyo yeye amejinyanyapaa anaenda kufuata huduma mbali. Kwa hiyo kuna ile hali pia ya kufuata huduma mbali. Yaani kuna mtu anatoka Kambarage anaamua kwenda kufuata huduma Kizumbi kwa sababu tu hataki ajulikane kwamba ana maambukizi. Sasa kuna siku atakwama kufika Kizumbi. Mwisho wa siku anajikuta anaacha matibabu.
Wale ambao wanapimwa na kukuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi, at some point wanakuwa hawapati elimu ya kutosha ya ni kwa nini wafike na wazingatie kupata matibabu. Lakini kingine kilikuwa ni mila na desturi. Mfano kwa specifically labda kwa wenzetu Wasukuma au kanda ya Ziwa huku, wengi wanaamini kwenye mila na desturi. Kwa hiyo mila na desturi saa nyingine zinakuwa ni sababu kinzani ya wao kusiki kwa ajili ya kupata matibabu au kuzingatia kupata matibabu. Lakini ishu nyingine ni ubaguzi na unyanyapaa. Kama makundi mengine yalivyoelezea kwamba mteja anapopimwa na kukutwa positive anaanza kuwaza itakuwaje, watanifikiriaje? Anaanza kujibagua yeye na pia anafikiria ambavyo jamii itambagua. Lakini unyanyapaa, tunajua wote kwenye pia tunajua kwamba hata wale watoa huduma wetu kwenye vituo na wenyewe ni binadamu. Kwa hiyo tusifikirie kwamba na wenyewe tu watakuwa wametolewa kwenye ile swala la unyanyapaa. Kwa hiyo at some point huduma zinakuwa sio rafiki wanapokuwa wanaenda kupata matibabu. Kwa hiyo kama huyu mteja anakuwa ameshakutana na ile kwamba ameshaanza kujibagua, ameshaanza kufanya nini, akifika kule pia asipate huduma rafiki, asifanye nini, hii inamfanya pia ana opt kwamba si bora niachane nao. Kwa hiyo na wengine ndio hivyo ana opt kwamba aende bora hata kwa mganga wa kienyeji, unaweza ukasikilizana huko, akapewa madawa ya kienyeji akanywa mara moja ikaisha. Lakini pia kwenye hii ubaguzi na unyanyapaa pia ile issue ya kufata dawa either monthly au after 3 months, ile pia inakuwa ni changamoto. Yaani kuna saa mtu anakuwa anachoka. Yaani mimi kila siku tu niwe nafuata hizo dawa, niwe nafuata hizo dawa, niwe nafuata hizo dawa, anachoka. Na pia ukikuta kwamba akifika kituoni pia huduma sio rafiki au apewi elimu ya kutosha, hiyo pia inapunguza morali ya mtu kuzingatia matibabu.
Labda kutokuwepo na usiri kwa baadhi ya watoa huduma hasa kwenye mahospitali.
Unaweza kuta labda kama mimi labda nakuwa naenda labda kuchukua dawa government, alafu nakutana na mtu ambaye nafahamiana pale, kwa taarifa zangu zinapotoka baadhi ya watu wakafahamu, ah, jamaa anafuataga dawa pale. Inaweza ikanitoa mimi kwenye reli kuwa na attend pale kwenda kuchukua dawa, kwa sababu najua tayari nishafahamika pale. Kwa hiyo inaweza kaa nayo sababu ambayo inaweza kapelekea mtu akaacha matibabu au kufuata huduma.
Hali ya uchumi, kwamba mtu ameshapima akajua afya yake na ameanza kutumia dawa, lakini hali ya uchumi inambana, anakosa ile nafasi ya kwenda kupata huduma. Muda mwingi anakuwa kwenye kutafuta riziki. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikasababisha mtu akashindwa kuendelea na matibabu.